Mheshimiwa Mchengerwa ameambatana na mtendaji mkuu wa Benki ya Dunia na timu yake, lakini Mheshimiwa mbunge wa eneo hili Mheshimiwa Chaurembo na mwenyekiti wa eneo hili. Lengo moja tu ni kuja kuwaona na kuona mnaendeleaje. Kwa hivyo sina maneno mengi zaidi ya kuwakaribisha, na wao wako tayari kwa ajili ya kusema hayo ambayo tunadhani yatakuwa ni kwa manufaa zaidi kwetu.
Ndugu zangu wananchi wa Nzasa,
People from Nzasa,
msingi wa mradi hii ya TASAF ina chimbuko lake katika historia ndefu ya taifa letu. Taifa letu linakumbwa na maadui watatu.
Our country has three enemies,
Adui namba moja ni ujinga, na adui yetu namba mbili ni umaskini,
and our second enemy is poverty.
na adui yetu namba tatu ni maradhi. Chimbuko la adui wetu hawa wa haki ni msingi wa barriers ambazo tumekuwa tukikumbana nazo toka taifa letu lipate uhuru. Kuna series za matukio kadhaa ambayo yametokea nyakati toka tumepata uhuru mpaka leo hii, lakini waasisi wa taifa letu wa kuanzia rais wetu wa awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na sasa awamu ya sita, walifikiri ni namna gani wanaweza kuwasaidia Watanzania kuondokana na adui hawa wa haki. Tunasikitika sana kwamba hamtakuwa na muda wa kutosha kutembelea vijiji kadhaa ambavyo vimenufaika sana na mradi huu wa TASAF. Katika miradi mingi ambayo Tanzania tumekuwa tukipokea, mradi wa TASAF umekuwa ni mradi ambao unatoa matokeo chanya kwa Watanzania walio wengi, ambao asilimia kubwa ni Watanzania wenye pato la chini kabisa, yaani maskini. Dhamira sasa ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha tunakwenda kumaliza umaskini kabisa kupitia miradi ya TASAF ambayo ninyi mnatusaidia. Miradi ya TASAF inawagusa Watanzania. Dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kwenda kuzishika familia, yaani kaya 1,500,000. Na tunaposema tunataka kwenda kuzifikia familia au kaya 1,500,000, maana yake Rais Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwenda kuwashika mkono Watanzania milioni 15. Na tunasema milioni 15 kutokana na namna kaya zetu tunavyozaliana. Na naweza nikaona pengine fedha inayotoka ni kidogo, lakini niwathibitishie kwamba fedha hizi zinawanyanyua kweli kweli Watanzania, na lazima tuwapongeze sana kwa hatua hii. Wananchi wengi hawa beneficiaries, wengi wao hawakuwa na nyumba za kuishi,
Most of the beneficiaries didn't even have a house to live in.
lakini leo tunapozungumza hapa, Watanzania hawa wengi wao wameweza kujenga nyumba kupitia fedha ambazo TASAF mnatupatia. Watanzania hawa nao waona hapa, wengi wao walikuwa hawawezi hata kula mlo mmoja, lakini leo hii tunapozungumza hapa, TASAF imetuwezesha Watanzania hawa wanapata sasa milo miwili, milo mitatu. Na lazima tukiri kwamba TASAF haijatusaidia tu katika kuboresha maisha ya uchumi wa mtu mmoja mmoja, imeweza kuwaunganisha Watanzania. Tumeweza kujenga madaraja, kuboresha miundombinu, tumejenga mashule, tumejenga zahanati, tumejenga vituo vya afya. Sasa sisi kama serikali tunaendelea kuwaomba muendelee kutusaidia, kwa sababu TASAF inatoa matokeo chanya kwa Watanzania.
Because TASAF is providing positive impact to Tanzania.
Na kama tulivyosema, tunataka tumalize umaskini,
As we said earlier, we want to finish poverty.
na dhamira ya Mheshimiwa Rais iko wazi kwamba ni lazima tufike huko kumaliza umaskini kwa Watanzania. Na tumesema kwamba miongoni mwa kaya maskini ambazo zinanufaika na mradi hii ya TASAF, tumesema tunataka tuhakikishe familia, watoto wanaosoma katika shule mbalimbali, kama serikali sasa tunabeba mzigo huo kuhakikisha wanaofaulu kwenda vyuo vikuu tunawapatia mikopo kwa 100%.
I can see that TASAF has really benefited many people. I mean, if you want to know the big number, I believe the TASAF program has reduced poverty rate by 2% in Tanzania.
Ninaamini kwamba TASAF imesaidia watu wengi na kwa 2% imepunguza umaskini kwa Tanzania.
And 80% of the recipients are women, like all of you here.
Na 8% wanaonufaika ni wanawake.
Eight, yeah, eight, eight, yeah, eight.
80.
But most importantly, what we see today is what the minister said. We are fighting three enemies. Poverty.
Kikubwa zaidi ambacho tumekiona leo, tuko hapa kupambana na maadui watatu: maskini,
But it's not just about poverty and giving you more income, but he said two other enemies, ignorance.
na sio tu kuwapa pesa na kuondoa umaskini, lakini pia tunapambana na ujinga.
And so we can see improved education, improved enrollment, and that is part of reducing ignorance for your children and the future of your children.
Na kama tunavyoona, tunaboresha elimu, tunaboresha kuandikishwa watoto mashuleni, na hiyo ni moja kwa moja kuondoa ujinga.
And the proof was what? 782 are going to university and fully with full scholarship from the government. So I think that's real result.
Na kuona kwamba wanafunzi 782 wamefanikiwa kujiunga na chuo, hayo ni matokeo makubwa sana.
And the third enemy was health, right?
Na adui wa tatu ni afya, magonjwa.
I can see you are all very healthy looking, and I'm hoping that all of you can continue to be looking after yourself and avail to the health services, especially the women health services.
Na nina furaha kuwaona wote mkiwa na afya njema, na ningependa kuwasisitiza kuendelea kujijali na kujiangalia afya zenu, hasa afya za wanawake.
So I just want to conclude by saying the next phase of TASAF, as was already mentioned by everybody, how to have more entrepreneurship, how to have capital to start your own business. And I can see so many businesses, whether in agriculture, batik. Batik comes from my country, Indonesia. This is batik. And also I can see food products and handicraft. This is going to improve all your lives and the lives of your families.
Na kwa awamu ya pili ya mpango, tunangependa kujikita zaidi kwenye ujasiriamali, kuwekeza kiuchumi, kuwekeza kwenye vifaa kama ambavyo mmeshaanza kufanya ili kuweza kuondoka kwenye umaskini.
So I think in the next stage, we will look more for how to increase your livelihood through entrepreneurship, through capital, teaching more about financial literacy. Actually, maybe you don't need to be taught financial literacy. From the report that we heard just then, there was savings and loans, and you paid back. That's what I heard from the report. So I think you are on a good shape to become financially viable and become more really, really good entrepreneurs.
Nimeweza kuzunguka nchi nzima kuona miradi hii ya TASAF kwa walengwa mbalimbali, na kwa kweli na mimi kama mwenyekiti kwa level ya bunge nimekuwa shuhuda wananchi wetu wa Tanzania wanavyonufaika na programu hii ya TASAF. Siku mbili zilizopita nilikuwepo Arusha katika vijiji viwili, kijiji cha Oldonyowas na kijiji cha Loja na kijiji cha Laja. Nimeshuhudia Watanzania ambao wanatoka kwenye local Watanzania ambao wako very poor wameweza kunufaika na programu hii. Tuendelee kuwaomba muendelee kutusupport nchini kwetu ili tuweze kuinua hali za wananchi wetu wanaoishi katika vipato vya chini.
Mheshimiwa.